Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana kubwa Mbosso Khan bana kufunguka, lakini pia kutoboa siri sababu amepelekea kusababisha bana kuondoka kwenye record label bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya jana kusambaa kwa video clip ikimuonesha Mbosso bana akirudishwa hospitali na mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani bana kuzungumza kama vile kumchana makavu bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Mbosso Khan anatakiwa apone, endapo kama Mbosso atakufa Diamond utatueleza umempeleka wapi Mbosso, lakini pia utamla nyama. Ni kule ambaye alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Na tokea kumesambaa kwa taarifa ya kwamba Mbosso Khan bana ameondoka WCB, Mbosso bana amekuwa akisumbuliwa sana na magonjwa, lakini Mange Kimambi amekuwa akitoboa siri mara kadhaa kusema kwamba Diamond bana kama vile hajapenda hivi kuona Mbosso Khan bana ameondoka na record label yake, na kuzungumza mengi sana kusema kwamba Diamond anatumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Mbosso Khan ili asifanikiwe huko aendako, na mambo mengi sana ambayo mwanadada Mange Kimambi amekuwa akiyazungumza na baadhi ya mashabiki kama vile kuunga mkono hivi kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kutokana na haya ambayo amekuwa akionekana kutoka jamii. Mbosso Khan bana tokea ameondoka bwana mkubwa Diamond, tokea tangaza kwamba hayupo tena, kwa maana kwamba yeye sio msanii wa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akisumbuliwa sana na magonjwa mara kadhaa amekuwa akirudishwa hospitali, na shida kubwa ambayo imekuwa ikimsumbua bwana mkubwa Mbosso Khan bana ni moyo. Na hata siku ya jana bana kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa dokta wake Mbosso Khan baada ya kurudishwa tena hospitali, amekuwa akizungumza kusema kwamba kinachomtesa bwana mkubwa Mbosso Khan bana ni shida ya moyo. Ni kule ambaye alizungumza dokta wa mzee mzima Mbosso Khan kwa yale ambayo yameonekana siku ya jana baada ya kurudishwa hospitali bwana mkubwa Mbosso Khan. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kwa mtandao jamii, Mbosso Khan bana siku ya jana ametumia wasaa kuweza kuzungumza yale yote ambayo yamemsibu yeye kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond, na kuzungumza mengi sana chanzo cha ugomvi wake na bwana mkubwa Diamond. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kusema kwamba yeye na Diamond wana ugomvi na ndio maana Mbosso Khan ameamua kuondoka hapo kwenye lebo yake, lakini pia wengi wamezungumza sasa kwamba Mbosso ana ugomvi na mwanadada Zuchu, ndio maana ameona mambo yasiwe mengi aweze kuondoka kwenye lebo bwana mkubwa Diamond, na mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza. Sasa Mbosso Khan bana ameamua kukata mzizi wa fitina na kuweza kuzungumza, kuweka wazi kinacho amini kwanza kinachomtesa, kwa maana kwamba ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua, lakini pia sababu amepelekea kusababisha yeye bana kuondoka kwenye lebo bwana mkubwa Diamond. Tukianza na sababu ambayo imemfanya yeye kuondoka hapo Wasafi, Mbosso Khan kwa mujibu wa maelezo yake tunanukuu, amesema ya kwamba yeye bana ameondoka kwenye lebo bwana mkubwa Diamond, sio kwamba labda ana ugomvi na Diamond, la hasha, ila ameamua kuondoka kwenye lebo bwana mkubwa Diamond. Kwanza ameona kwamba muda ambao amekaa kwa bwana mkubwa Diamond unatosha, kwa maana kwamba kwanza anamshukuru Diamond kwa kipindi chote ambacho amemlea pale Wasafi. Lakini ukiachana hilo ni kwamba ameamua sasa kwenda kutafuta record label yake, kwa maana kwamba naye pia anataka kufungua record label yake, ambapo naye pia anaona kwamba ana uwezo sasa wa kusimamia wasanii, lakini hana ugomvi wowote na bwana mkubwa Diamond na wala hana tatizo na Diamond wala mwanadada Zuchu bwana. Kule mbali alizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan kwa kusema kwamba hana tofauti, lakini pia hana ugomvi wote na Diamond na hawakuwahi kugombana na Diamond hata siku moja. Na kwanza yeye hawezi kugombana na mtu ambaye amemfanya watu waweze kumfahamu vizuri, kwa maana kwamba Mbosso Khan anamheshimu sana bwana mkubwa Diamondplatnumz. Aliweka wazi hilo, watu wote walitambue. Lakini pia alizungumzia kuhusiana na afya yake. Wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba sijui Diamond amekuwa akimind kumuona Mbosso Khan sijui ameondoka na lebo yake, kwa maana kwamba alikuwa akiamini kwamba Mbosso ndio muhimili, lakini pia ndio kila kitu pale Wasafi, ndio maana amekuwa akimtesa katika swala zima la kupata magonjwa. Mbosso amelikataa hilo kusema kwamba kwanza yeye katika maisha yake hajawahi kuamini masuala ya kishirikina hata siku moja. Kitu ambacho naamini ni kwamba ana tatizo la moyo na ni muda mrefu sana amekuwa akisumbuliwa na moyo, lakini pia hiyo ndio sababu ambayo imepelekea pia yeye kuondoka hapo Wasafi, kwa sababu anaona ya kwamba afya yake sio nzuri, na Diamond bana anataka wasanii ambao wanapambana kweli kweli katika swala zima la kupiga kazi usiku na mchana. Sasa kwa mujibu wa afya yake bana, ameona kwamba inatosha, asiendelee kuwa hapo Wasafi, ni bora atafute record label yake, hata kama yeye ataimba kidogo, basi wasanii wake ambao atakaokuwa amewasaini kwenye record label yake watakuwa wanamwakilisha Mbosso Khan. Kwa hiyo bado anamheshimu Diamond, bado ana mchango mkubwa sana kwa bwana mkubwa Diamond, na chochote kile ambacho Diamond atamshirikisha pale Wasafi hata sita kwenda kufanya kazi, lakini pia na yeye pia yuko tayari kumshirikisha Diamond kwenye kile ambacho atakapoenda kukifanya huko kwenye record label yake, kwa maana kwamba yeye na Diamond bado ni familia. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan kuonyesha kwamba hana tofauti na Diamond, lakini wale wote ambao wakizungumza sio kwamba sijui Diamond amekuwa akimloga.
Mbossokhan tokea atangaza kwamba anaondoka hapo WCB, hayo mambo yapuuzwe, kwa maana kwamba yeye Mbossokhan bana kwanza haamini masuala ya kishirikina, anachoamini ni kwamba ana tatizo la moyo na ni tatizo la muda mrefu sana. Kwa hiyo tokea ameondoka WCB bana, watu wamekuwa wakiyazungumza hayo kama vile kutengeneza tu ili waweze kujipatia kipato. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mbossokhan kwenye moja ya interview ambayo kiukweli imekuwa ikisambaa sana kutoka jamii akiwa hospitali, na tumeona Mbossokhan bana bado yuko hospitali mpaka siku hii ya leo ambayo anazungumza Mbossokhan yupo hospitali, lakini afya yake kidogo imekaa sawa, lakini siku ya juzi na jana walimkimbiza tena hospitali kutokana na shida ya moyo alikuwa nayo, na ndio maana maneno yalikuwa mengi sana kwa jamii, kila mtu kuzungumza lake bana kuhusiana na bwana mkubwa Mbossokhan na mzizi wa Diamond. Kwa hiyo Mbossokhan ameamua kukata mzizi wa fitina kwamba hana ugomvi na Diamond na wala hawana chochote kile ambacho wamekosana bwana mkubwa Diamond. Lakini la kushangaza ni kwamba siku ya leo bwana mkubwa Mbossokhan kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameamua kufuta kila kitu cha bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba utambulisho wote kwamba yeye ni msanii wa WCB, alishakuwa WCB, ameamua kufuta, lakini pia amefuta picha zote, lakini pia amefuta kila kitu ambacho alikifanya hapo Wasafi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram ya bwana mkubwa Mbossokhan utaona amefuta kila kitu. Sasa hili bana limewashangaza sana baadhi ya mashabiki kusema kwamba bado Diamond hajatangaza kwamba Mbosso sio msanii wa Wasafi, kwa sababu Diamond alisema ya kwamba watu wakae na kusubiri, yeye pamoja na timu nzima ya Wasafi watatangaza kwamba kama ni kweli wameachana bwana mkubwa Mbossokhan au la. Lakini Mbosso mbona amefanya haraka sana kufuta picha, lakini pia kufuta utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB. Hili bana limeendelea kuwashangaza watu na kusema kwamba huenda Mbosso amezungumza tu haya kama vile kufunika kombe hivi mwanadamu apite, kuna yanayoendelea na bwana mkubwa Diamond, huenda wamekosana bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati, na ndio maana Mbossokhan ameamua kufuta picha pamoja na utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB kabla ya Diamond kutangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Mbosso. Lakini pia ikumbuke tu kwamba siku ya jana Diamond bana alitangaza pia ujio wa msanii mpya, kwa maana kwamba hajaweka wazi ni tarehe gani ambayo atakamtangaza msanii wake mpya hapo WCB, ila amesema tu kwamba soon as possible atamtambulisha msanii mpya, japokuwa watu wengi wamekuwa wakimhusisha sana bwana mkubwa Aslay Isihaka kuwa miongoni mwa wasanii ambao watakaojiunga kwenye ile klabu bwana mkubwa Diamond. Lakini pia tuliona juzi kati hivi wale washindi wa BSS Diamond kama vile alitangaza kwamba mmoja anaweza akamsaini kwenye klabu yake hapa anayezungumzia WCB. Kwa hiyo tukaenda kusubiri tuone ni msanii yupi ambaye Diamond atamtangaza, lakini mpaka hivi sasa bana Mbossokhan kuna dalili zote ya kwamba yeye sio msanii wa WCB kwa kuamua kufuta picha, lakini pia kufuta utambulisho wote kupitia ukurasa wake Instagram ya kwamba yeye ni msanii wa WCB. Hapa naizungumzia Wasafi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo kiukweli likitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unasema kwamba kitendo cha Mbossokhan bana kuamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa Wasafi, hii inadhihirisha kwamba yeye na Diamond ana tofauti, au unadhani kwamba hakuna utofauti wowote kati ya Diamond na mzee mzima Mbossokhan kwa mujibu wa yeye mwenyewe Mbossokhan venye ambavyo amezungumza na kuamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa WCB? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia, lakini pia nini ambacho unaweza kumwambia bwana mkubwa Mbossokhan baada ya kuondoka kwa WCB? Unadhani kwamba Mbosso anaweza akasimama akawa msanii bora, lakini pia akawa msanii mkubwa kama alivyofanya wasanii wengine kama Harmonize pamoja na Rayvanny tokea ameondoka WCB kwenda kufungua klabu zao? Na unadhani kwamba Mbosso atakuwa msanii mkubwa kweli, au unahisi kwamba huu ndio mwisho wa bwana mkubwa Mbossokhan tokea ameondoka hapo Wasafi? Ukidrop ya comment hapo chini tutakuwa video. This is the voice of Arogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupata update za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update.